Mchezaji wa Young Africans, mchezaji wa Young Princess, lakini pia ni mchezaji wa timu ya Serengeti Girls ambayo tunaifahamu kabisa imetinga kwenye michuano ya kombe la dunia ambayo itapigwa mwezi wa 10 kule nchini India. Yeye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Tusikie kwa upande wake ana lipi la kusema, lakini pia matarajio yake kabla shughuli rasmi haijakwenda kuanza. Clara, habari yako?
Safi, niko poa kabisa.
Nzima? Kwanza hongera kwa kufika katika usiku wa leo, lakini pia kuwa mmoja wa wachezaji ambao wanawania tuzo hizi.
Asante sana.
Wakati umeona jina lako ulijisikiaje kwanza kwamba mchezaji bora chipukizi na mimi ni?
Nilifurahi kwa sababu mi kuanza kucheza mpira kwanza, so nimeanza 2018, ni bado mchanga kwenye ligi, na nimefurahi kuona jina langu likiwepo kwenye hizi tuzo.
Kwa mara ya kwanza umeingia kwenye hizi tuzo, imekupa faraja aina gani, lakini pia kutamani kuendelea kupambana ili kufika labda kuingia kwenye kategori za mchezaji bora na mfungaji bora pia?
Hii inanipa nafasi kubwa kwanza, inanipa changamoto kwa niongeze juhudi ili ni bora zaidi. So kuishi hapa tu nipo kwenye tuzo ili niache kufanya vikubwa zaidi, nitazidi kufanya vikubwa ili nionekane mchezaji mzuri zaidi.
Kuna wachezaji wenzio ambao wanawania, vipi kwa upande wako unaziona asilimia ngapi wewe kuchukua tuzo hii usiku wa leo? Sababu pia watu walifurahi kuona jina lako.
Sasa hiyo mipango ya wanaotoa tuzo, mimi naamini nitachukua.
Unaamini utachukua?
Yeah.
Neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia lakini pia mashabiki zako.
Nawapenda sana.
Shukrani sana.